Vipi mtazamaji wa Captain Nyota TV, mimi naitwa Captain Nyota, of course hapa ni Block 21, niko na TIZO Tizo.
Kama kawaida Tizo Media AKMB nambari moko as always 254 eh?
Ulikataa Mombasani kabisa mzee.
Ah, wajua vitu vingine vile vya chela Mombasa na tunavuka kidogo mipaka na
Wajua ukipatiwa kitu na legend inabidi kwamba maintain. Alikupatia Kidis. Kidis ilisikia akisema kwamba yeye ndo alikupatia Mbea nambari moko Mombasani, ni kweli?
Alisema Mbeya nambari moko, lakini 254 nimebidi niongeza kwa sababu Mombasa
Oh, na ile Mombasani ya kwanza ilikuwa?
ile si nilikuwa naanza baba, si nimegrow ama
Oh, haina fanga mzee baba. In the building by the way, leo tuko happy sana kwa sababu tuko na mgeni fulani ambaye pia mshikaji anafanya muziki.
yeah.
Huyu jamaa anaitwa Dan Kizy by the way. Karibu sana mzee baba.
Dankiza
Asanteni watu wangu bana.
Uko fresh barida?
Niko bie kabisa.
Au sio?
Yani nishatimba kwa mjengo eh.
bwana.
Ah, kama kawa kama dawa.
Wajisikia jisikiaje ama ujisikii?
Du, hatari mzee. Yaani nasikia furaha fulani hivi.
Au sio?
Aha.
Hata sijui nitaisimulia vipi.
Au sio?
Bwana.
Lakini nashukuru sana watu wangu bana.
Ngoja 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 ngoja.
Kidogo ulize kwani mbongo mwamba nini?
Nasikia hiyo accent ya kale kale. Unajua wabongo ni R ni L, L ni R. Inakaaje una uhusiano ubongo ama mwenyewe bongo?
Ukisema mahamri unasema mahamri.
Ah,
Eh.
Vyapati.
labda kuteleza tu.
Eh.
Au sio?
Lakini
Mwanangu wewe una chembe chembe za bongo wewe.
Ngoja ngoja. Unahusiana na maybe una ubongo fulani ama ni Kenya halisi ama inakaaje?
Ubongo anao.
mimi Mkenya halisi.
Kabisa.
Mkenya halisi bro.
Lakini hiyo accent inakaa kibongo, bongo mweusi.
Ah.
Mimi nasikia.
Atuambie anatokea wapi? Unatokea wapi?
Hebu tupe background kidogo.
Bro, mimi mzaliwa wa hapa hapa kwanza.
Eh?
Mzaliwa wa hapa hapa Mombasa.
Mita gani?
Sehemu gani baba?
Lakini sasa kwa mimi ni kwa sasa hivi labda niseme naishi Lamu.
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 Lamu kule unavuka boti kule. Unavuka na boti pale.
Tamu tamu.
Unavuka kabisa ndani kisiwani kule.
Unapanda ile maboti nini?
Lakini pia unaweza nipata mitaa ya Kipini, ukija Witu, yani kuna mitaa fulani ambayo unaweza nipata, lakini kwa sasa hivi mimi mtu wa Mombasa bro.
Bye. Oh.
Mtu bana lakini pia mtu anaweza kucheka sema kwamba vipi mbona amekata nywele?
Mombasani bana.
Unajua wasanii lazima marasta rasta fulani hivi, matifutifu fulani hivi nini, ama au ni poetry?
Ah,
Macheni fulani.
hapana. Unajua unaona sana sana watu wengi wanaamini kwamba wasanii lazima wavae macheni, pete, nini, ushakuta eh?
Mapete nini?
Lakini mimi asilia yangu huwa niko na pete moja tu ambayo ndio hii. Mimi navaa pete moja. So mahali
Itakuwa ulipewa,
Nani pekee?
popote pale hapana.
itakuwa ulifanya kupewa pia hii.
Lakini mimi wanavaa tu pete moja, ikienda sana na saa ama cheni.
Mhm. Bwana.
Lakini cheni si sana kama pete. So utanipata sana na pete.
Bwana.
Sema hizi vitu sio za kivivi. Unajua hii saa shilingi ngapi mwanangu? Acha tena yangu nitoe. Wewe jamaa tupiga.
Ngoja mimi issue yangu ni pete. Hii pete ina thamani ya shilingi ngapi?
Hebu tuambie.
Hebu tutete kwa kamera hapa tuone kidogo. Hapa kwa kamera.
Hii pete mzee.
Mm.
Hii pete ina gharama hii.
Kama ngapi mwanangu? Tuambie zile za kweli kabisa.
Tuambie mzee. Sababu inakaa sio kichia nini mzee? Hii inakaa kikweli.
Yeye haijanunuliwa Likoni.
Hii si ya Kariakoo.
Si ya Kariakoo hii mzee.
Kama thamani kama shilingi ngapi thamani yake?
Si ya Kongowea.
Hii tukienda sana hapa kuna dola kama 150 hivi.
Za Kikenya, dola.
Dola
Dola alafu sasa uconvert sasa za Kikenya zitakuwa ngapi?
kwa Kenya.
150 hapo.
Hamna hayuko vizuri.
$150.
Hamna ifuate.
Na tusipoenda sana. Maana unasema tukienda sana ni dola 150, tusipoenda je?
Yeah, ni $150.
Au sio?
Ah, hiyo pesa mzuri sana. Hiyo pesa mzuri.
Na hiyo ni pesa nimevaa kwa hiki kidole kimoja by the way.
Na nakaa ndio zote kuna pesa zake. Kama unamaanisha nini kusema kitu moja mazi zingine mimi umeweza kuziacha uko nazo.
Umefanya kuziacha.
Hizo zingine wasivai, mimi yangu official ni moja.
Okay. Bana inavanga. Tizo, mimi naona kwamba sio kesi mshikaji akiweza kujiintroduce kwa wale ambao labda wanamcheck for the first time.
Yeah.
Dan Kizy ndo jina lake la usanii, sio bana? Tukupatie tu nafasi labda ujiintroduce ya vitu kama hivyo, unafanyaga nini, unafanya muziki gani, alafu mwanangu tuendelee na ile boti.
Bana. E bwana, mi wananitambua kama Dan Kizy
Yeah.
kwa mitandao yote. So kila mahali mimi utanipata kama Dan Kizy, lakini sana sana nimebase na Afro pop, ukiingia ingia sana mapiano. So hizo ndo muziki yenye nimebase nazo kwa sasa.
Sio bwana.
Labda muziki like umeanza lini mshikaji, vitu kama hivyo mpaka sasa hivi?
Ah.
Bwana, niko na mwaka mmoja na nusu sasa hivi kwa hii game.
Na mwaka mmoja na nusu unaonaje mwanangu?
Du, hii game si rahisi. Haijakuwa rahisi hivyo, lakini nashukuru mzee, sababu pia naona progress fulani ambayo niko nayo.
Bwana.
Ndio maana mpaka leo niko hapa. So pia mimi kufika Captain Nyota TV sio rahisi hivyo.
Au sio bwana?
Imekuwa challenge kiasi, lakini leo najikuta niko ndani ya Captain Nyota TV. Ah, big up mzee.
Au sio?
Karibu sana mzee.
Nashukuru.
Wazi wazi wazi.
Tizo huyu hapa.
Nakubali. Mi Dani ningetaka kufanya kitu kimoja. Unajua wasanii wengi huwa mostly waga unapata it's either wamerithi kutoka familia vipaji. Unapata maybe babake mdogo wa babangu alikuwa msanii, vitu kama hizo, mambo yetu kwa kwaya kwaya. Unajua hata mimi ni msanii. Labda uniruhusu kipaji ama Kitu kimekuja kwa akili yako sababu mimi ni mzazi.
Mzee, mimi sijarithi.
Ndio.
Mimi ndo naanzisha hiki kipaji.
Katika generation yako, yani mimi katika ukoo wenu.
Katika ukoo wetu wote mimi sijarithi kipaji hiki, mimi ndo nakianzisha. Lakini huenda ikawa kilikuwepo, lakini cha kitamaduni kile cha, unakumbuka zile tamaduni zetu za Coast, eh?
Yeah.
Sasa mimi ndo nimekirithi, nimekileta katika huu mtindo wa kisasa sasa. Ndio unaweza nipata na zangu na zile official, wale walikuwa wakizipiga kule tunaita mahanga.
Eh bwana.
Shapata,
Mangani.
Mahangani kuramba
Mangani.
eh? Kuko ndani ndani kuko,
mzee. Ah, ualwavi mzee, ualwavi. Where are you from manega dea dea? Lunga lunga rings.
Baadhi mimi si walunga lunga. Mimi si walunga lunga.
Jamaa hataki kutaja kitaa chake kabisa.
Hataki, anakwepa sana hilo swala.
Anatafutwa kule mzee, aliua kakuku, alikanyaga kakuku na bike.
Eh bwana. Nikama.
Vitu zingine si lazima tuziweke hadharani sana mzee.
Bwana.
Hususan pale unapoishi.
Yeah, sure. Sure. Style.
Sababu maisha siku hizi si kama yale zamani. Unaweza kuta sasa hivi pengine hata natafutwa kweli alafu nimepatikana mahali naishi, so inaweza kuwa ngori mzee.
Yeah,
Lakini wa huku.
au sio bwana?
Humu ni wahumu tu.
Humu humu tu.
Humu tu mzee.
Bana, haina vanga vitu kama hivyo. By the way, kwenye mjengo hapa pia mshikaji nyuma kamera huko amekuja na timu fulani hivi. Alafu kuna mombo fulani, the English person you saw. Ulojue we vipi kuhusiana na hao, kwani ndio umesajiliwa na hawa?
Another rangi there. Hii ni timu yako full ama inakaaje?
How's it?
Leo nimetembea na timu yangu full hapa. Hapa niko na the big family.
Ndio.
Sawa, the Kiss Family Official ndio hiyo bana.
The keys, yeah.
Ya, lakini nadhani mlikuwa mnaona katika ngoma zangu zote ka video, audio, unakuta pale juu imeandikwa Boom Empire.
Boom Empire.
Boom Empire. Yes. One of the family and my management is that one. Boom Empire. Na leo nimetembea na my boss.
Okay.
Shakuta
Anaitwaje?
atajitambulisha mwenyewe tu baadaye.
Baadaye sio? Lakini unaweza mtaje kidogo tu, baadaye pia atakuja kuzungumza tena.
Atajitambulisha, lakini mimi acha tu nimuite kama boss wangu.
Sure.
Sawa?
Wa Boom Empire.
Lakini pia yeye mwenyewe atajitambulisha zaidi, aongelelee mwenyewe kwa nini yupo nini vitu kama hizo.
Sure.
Okay.
Yeah, so nimetembea na boss wangu ambaye pia na yeye kuna manager na ambaye amempatia uongozi kama manager wangu pale kando.
Why the kid? Ama ukutaka utajwe mzee?
Meneja huyo ama tuseme ni meneja wa mauzo.
Ah, mna bana, hiyo hatukati, tunapeleka hivyo hivyo mjini. Why the kid, tuambie wewe.
Check, unajua kuna management ni yani wanakuwa wengi wengi. Kuna ambao huyu ni meneja wa mauzo, huyu ni meneja wa vitu mingi mingi, unajua.
Huyu ni wa kutafuta shows, sio?
Hakuna kutoka show mzee.
Kuna wa kushoot video yupo katika hiyo nyumba anaitwa Said KE, ako Kilifi.
Hey.
So unakuta ofisi ni kubwa by the way.
Wazi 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 wazi.
Okay.
Ofisi ni kubwa, alafu pia kuna mwingine ambaye ako sehemu fulani anaitwa James Kenga, anasimamia pia upande fulani.
Wazi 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 wazi.
Kuna mwingine anaitwa Emmanuel, yeye amebezi sana. So kila mtu ako na department yake ambayo ameshikilia kwa sasa hivi. So katika hiyo program yote ndo imesimamia mpaka kuna ngoma fulani ambazo zimetoka ama ziko chini uangalizi wa ama ziko ndani uangalizi wa management mpya.
Sure. Sa, unajua speaking of management nikakumbuka juzi tumepiga story hapa na Mtalibani halisi mshikaji.
Bwana.
Yaani alikataa sana kusema yani yeye kujikubali yani kumanejiwa vitu kama hivyo ama kuingia kwenye management.
Pendi kabisa.
Akasema kwamba yani mimi sipendi kabisa, hata akashauri vijana wengine kwamba bana usikubali kabisa kama msanii chipukizi yani wewe kusainiwa ama kuwa na manager vitu kama hivyo. Labda hii take kwa msanii mwenzako akizungumza kama hivi unaichukulia vipi, lakini pia kwako wewe interest zako ilikuwa ni gani mpaka ukaona kwamba yes, acha mimi nifanye kazi na management?
Okay, on my side mimi kutambulisha management simaanishi, unajua kuna ile management ambayo kuna wale wasanii wakubwa wanaiongelelea. Mimi siongelelei ile. Mimi mwenyewe sijataka kusainiwa na hakuna contract ambayo nimesaini na mtu yoyote kwamba eti mimi namanajiwa. But kuna ile team ambayo ina support ili ngoma ije paka itoke.
Oh.
Ile bado ni management tosha.
Sure.
Sababu kama kutakuwa kuna shooting ya video alafu kuna huyo anashikilia kamera, yeye ako tu na upande wa kamera, kuna mwingine hapa ngoma before itoke, hiyo ndo maybe atasukuma ile ngoma mahali fulani, kuna mwingine hapa ananivalisha, yani vile vitu zote, kila kitengo kiko na mtu wake, lakini hatuna mkataba. Ile bado ni management, lakini siko kwa contract.
Oh.
Sure.
Ushakuta?
Lakini sasa wanaishije hawa? Si lazima mwisho wa siku watu waishi.
Okay.
Yaani tuseme wewe ndio boss. Wewe ndio boss kwenye ile ama unamaanisha nini? Kwa sababu kusema kwamba wewe kazi yako ni kuna mtu wa kamera ndani, na maybe kama unataka kuna mahali wanaenda, lakini sana hauna mikataba nao wote.
Yeah.
So ni wewe ndio kusema. Ina maana kwamba watu unawalipa wewe ama iko.
Hapana. Si mimi.
So inakaaje?
Mwenye kusema yupo.
Okay.
Ndio hapo unasema, ndio unasema uko chini ya mtu ambaye sasa
Mwenye kusema yupo.
Huyu uko chini ya mtu.
ama ni vile hutaki kudisclose hiyo information.
Unajua sasa nikisema niko chini ya mtu nitakuwa nimesema na manajiwa na mtu.
Sure.
Lakini sasa hii ni timu kubwa sana ambapo kwamba imejishikilia yote kwa pamoja. So maybe mbeleni itakuja itasema kwamba niko kwa management.
Sure. Oh.
Wakati kama tutakuwa tumeandikishana mikataba, lakini kwa sasa hivi nasema okay, wanani manage sababu wao maybe ndo wanameshikilia kunikodishia gari, enda show fulani, enda kwa radio fulani, wananipea gari, wananiambia utakula kitu fulani, utalala mahali fulani.
Yeah, sure.
Ile bado ni support kubwa sana.
Sure.
Bwana, wazi wazi. Sasa unapoongelea, unajua sasa hivi as we speak, kuna wasanii wengi sana hizo malalamishi tunaziona kwamba mimi kuna team na wakinayo. But wakija wakiachana mimi kila mtu ashika njia zake ni lawama.
Lawama tupu yani.
Lawama tu kwamba yule jamaa alikuwa kama alikuwa nani, alikuwa ananitumia wale watu, ama nilikuwa nisifaidike chochote. Kama Dan Kizy umejipangaje kuhakikisha kwamba hizi vitu vile zikaanza kwa lawama tena? Umejipangaje mzee? Wewe kama Dan.
Okay. Ili hizi vitu zisitokee, kwanza ni lazima wale watu mwe mnaelewana.
Naam. Sure.
Mimi before hata niende studio na recording ngoma yangu, mimi mwenyewe kwanza najiamini. Hasa mbali na wale watu ambao wako pale nyuma yangu ambao wamenishikilia hapo kwamba bro, kweli hii ngoma iko sawa, lazima tuifanye hivi na hivi ndio itoke. Mimi mwenyewe tena najikubali kwanza. Ndo ili iende mpaka ifikie wale watu pia lazima nione kwanza. Kuna yule ambaye ana roho ya kwamba mimi lazima unilipe kitu fulani ndio nikupostia kaka ngoma kako hata nikuwekee status. Huyo kwanza ni mtu ambaye mimi simtaki kwenye maisha yangu.
Bwana.
Ni mtu ambaye kwamba huyo mimi namuona mnafiki. Sababu mimi kwa kuwa sina kitu na kama unalazimisha kwanza nikupe kitu ndio nipostie kitu fulani na bado uko ndani ile nyumba yangu ile ambayo kwamba nasema ndio mnanisaidia, huyo ni mnafiki.
Na kuonga sasa ni kama.
Ushakuta eh? Sasa inabidi kama ni kitu kama hicho for example, basi inabidi tumetumia mbinu fulani. Sawa eh? Tunaweza kuwa maybe okay, pengine kuna mwana bodaboda pale ndani. Bado ule mwana bodaboda tukimchangia mafuta, sawa, apige boda alafu mwisho wa siku jioni vile alete kama 300 kama faida, tuweke kwa account ile ngoma ambapo kwamba tutaboost, tutalipia ads, bado ile ni support.
Ndio. Of course.
Shaipata eh?
Yeah.
Nadhani nimekujibu hapo.
Nimekuelewa kabisa.
Basi.
Nimekuelewa kabisa.
Hapo naona sina utata tena.
Uko vizuri, uko vizuri.
Kwa hivyo mimi katika wale machipkizi, mi pia bado na wasupport kwamba wasikubali management sababu itawanyonya.
Naam.
Lakini wengi unajua wanang'ang'ania management ile kusainiwa na management kubwa ili watoke haraka. Lakini sasa kuna mtu kama mimi nataka kutoka mimi kama mimi kwanza.
Oh. Shakuelewa.
Shakuta eh? Ili hata wewe ukija ukisema unani manage, ujue kwamba mimi nilikuwa na gharama zangu ambazo nilikuwa nazitumia hata before wewe.
Shakuelewa.
So utakuwa na ile respect.
Yeah, niko mahali yani.
Okay.
Shakuelewa.
Ushanipata eh?
Mwamba amekuja na tofauti fulani hivi.
Una pointi, una pointi. Ako vizuri, ako vizuri, ako vizuri.
Au na mimi nianze mziki na hiyo strategy yake mzee.
Si rahisi, si rahisi mzee.
Nitaomba kumanejiwa na wai.
Eh bwana.
Si rahisi bana.
Wewe ni kama mwenye tofauti tofauti wao hapo, sio hivyo.
Yeye mwenyewe pia amevaa kofia hivi kama msanii pia siku hizi.
Unajua wewe pia ana usanii wake. Wewe kama ana usanii sana.
Nasikia aliomba kolabo akakanyimwa.
Da.
Kuwa na hela hiyo ndio shida.
Bana haina vanga pia.
Yeah.
Unajua tumezungumza kwamba Mtaliban Halisi alisema kwamba hataki management na amerespond tu vizuri sana kwa namna yake yeye.
Sure.
Tumeambiwa bana kila mtu yani yuko sawa kwa opinion yake yeye, sio bana? Yani
Kabisa, kabisa.
Bana.
yuko tu sawa vitu kama hivyo. But nikakumbuka kwamba washikaji wamekuja na huu muziki ambao nimeona pia Sugar Boy anauita kama New School Coastal rap, vitu kama hivyo.
And rap kitu kipya yani.
Na kiukweli ukiangalia tumetoka town sasa hivi na ukitoka street hii muziki inachezwa sana mzee baba. Unaona? Yani inaonekana it's like watu sasa hivi wameembrace huo muziki mpya, yani wa kina MK, kina Mtalibana, kina Double Gang, vitu kama hivyo, PDG na wale wote bana, vitu kama hivyo.
Siki inachezwa sana.
Labda huu muziki umeonaje, lakini pia unauzungumzia vipi kuona kwamba sasa hivi it's like watu wanaopokea poa unlike the muziki mingine hiyo ambayo imekuja piano nini, piano kuja Mombasa lakini watu hawajaupokea vile ambavyo inapaswa.
Bado kama bado.
Wewe unauzungumziaje?
Bro, kwanza mimi labda nikwambie kitu kimoja, ama kwa yote yule ambaye atasikia, acha hii iende kwa kila mmoja.
Yeah, sure.
Au sio?
Ongea kwa kamera pale.
Bro, hii iende kwa kila mmoja yule ushakuta eh?
Yeah. Kwa mic, yeah. Yeah.
Unajua lazima kwanza ujibrand wewe kama wewe. Sasa hii mimi siwezi kula kuku hapa kwa sababu nimemwona jirani amekula kuku ananenepa na mimi nikule kuku bro.
Au sio?
Ushanipata eh? Sasa hii mimi siwezi fanya hip hop kwa sababu eti Mtaliban Halisi amefanya hip hop, ngoma inachezwa mtaani na mimi nifanye hip hop.
Sure.
Never.
Mimi nafanya ile kitu ambacho kwamba mimi nakuta shabiki wangu wanapenda.
Mhm.
Ushanipata eh?
Mhm.
Hii achi iende kwa kila mmoja, ili hata wale wasanii ambao wako pale chini, wale wadogo wadogo bado wasing'ang'anie ati acha na mimi nifanye ngoma kama ile ya Mtaliban ama acha nifanye ngoma kama ya mtu fulani.
Mhm. Mm. Mhm.
Hapana.
Mhm.
Fanya kile kitu ambacho kwamba wewe mwenyewe uko na passion nacho,
Okay.
Yeah, by the way.
ili watu wakuzoee na mtindo wako.
Mm.
Maana mimi sishindi kurap bro. Mimi ni rapper, mimi naweza rap.
Ah, au sio?
Ah,
Mimi naweza rap
Ah,
biti vipi? Kuna biti
bro.
tukupe biti
hapo?
Mimi naweza rap
nini?
Upewa biti nini?
bro.
Nasema tukupe biti.
Naweza haribu bro.
Oya, upewa biti.
Tukupe biti nini?
Subiri, mimi naweza haribu bro. Sawa?
Au sio?
Naweza haribu. Lakini sasa unajua kuna ile mimi siwezi fanya kitu fulani kwa sababu
Mm.
Yeah.
kuna mtu atasema anaigiza. Ushakuta eh?
Bwana, yeah, sure, nakupata.
Ushakuta. That's why unapata mimi nafanya ule muziki ambao nilitoka nao tangu mwanzoni, nafanya ule ule.
Mm. Sasa kama ndo haulipi na muda huu ndo hiyo rap, coastal rap inalipa, utafanyaje? Ama hujakuja huku kwa maslahi ya cheda mzee?
Bro, kuna wakati wake utafika.
Okay.
Timing.
Kila mtu na wakati wake bro.
Timing. Okay.
So ile wakati wenye mapiano ilifika haikupokelewa vizuri, huenda mimi ndo nitaleta ile nyumba ya mapiano sasa isikike.
It's all about time. Asante.
All right.
Ushanipata eh?
Ah, mshikaji yuko fit huyu.
Vizuri mwanangu, nimependa.
Ah, hebu acha nipigie hii.
Nimependa hiyo. Mpige hiyo kitu, nimependa.
Ama hii pia.
Hii hapa. Sawa. Nimependa hiyo inaitwa gani?
Eh.
Ana plan. Ana vile ana future kwamba okay.
Ah. Mm.
Kama hii kitu imekataa, mimi naweza fanya ngoma nyingine.
Mm.
That spirit, yani hiyo ni inakaa fiti.
Mm. Sure.
Inaitwa kujiaminia, au sio bwana?
Bana.
Mm.
Sasa mimi tu switch kidogo kwenye ile ngoma tu. Mchana nimesikiza ngoma yake hapo.
Mm.
Lazima kuna ngoma ashafanya Rayvanny.
Ah, mzee ndio. Kuna ngoma hapa amefanya na Vanny Boy mzee. Na mimi nimeikubali sana mzee baba.
Vanny Boy. Eh?
Ikanijia kwa akili, unajua Vanny Boy Sora ashaifanya collab kweli na msanii wa Coast ama hata Kenya.
Si ati Coast ni wa Kenya.
Labda wewe tuambie, hata Kenya mimi najua tu Diamond ndo amefanya vitu kama hivyo.
Ni Rayvanny wa Kenya ashafanya na kina Bahati wale, kina ashafanya Bahati.
Rayvanny hajawahi. Bahati ile nikumbuke. Yaani tuseme tu a few selected artists ambao mshikaji aliona kwamba sio kesi wacha napatia collab, lakini miongoni mwao chuma hichi hapa.
Like
Nikaingia ndani bana. Yeah.
Nataka tu kwanza utuambie like ilikuwaje kwaje mpaka akapatana na Rayvanny.
mlianzaje yani mpaka mkapatana na Rayvanny mpaka mkafanya ngoma?
Vitu zingine mzee huwa zinakuja tu kama gift.
Ndio.
Mhm.
Mimi kuna ngoma yangu mimi mwenyewe nilifanya. That's why unaona nasisitizia kwamba mtu ajikubali yeye kama yeye.
Mhm.
Kuna ngoma yangu nilifanya inaitwa Wine Up.
Why now?
Shapata.
Mhm.
Hiyo siku nilifanya ngoma na nilikuwa na show ya December 31st.
Mhm.
Wakati niliperform ile show niliweka live. Yule mshikaji ni kama aliona ile live wakati nilikuwa na perform.
Okay.
Ya, siku ya pili akani DM akaniambia bro, hiyo ngoma ni kali sana. Lakini akaniambia bro, hiyo ngoma ni kali sana.
Rayvanny huyo.
Endapo unaona ungefanyia support hiyo ngoma ingeenda.
Mhm.
Oh.
Shakuta Mimi sikujibu ile message yake kwanza sababu nilishangaa, mbona pia huu mwamba mkali sana alafu atakujaje kwa DM yangu.
Eh bwana. Ilikuwa Instagram, ilikuwa Instagram ya.
Ilikuwa Instagram. So nikamaliza wiki ya pili jamaa akanitext tena akaniambia bro, tuma namba yako. Alinitumanishia namba yake akaniambia bro, ni text namba yako WhatsApp kuna issue tubonge. Tulivyoongea akaniambia bro, mimi niko na ngoma hapa.
Mhm.
Nataka nikupe niweke verse. Ngoma kwanza akanirushia ngoma nikaisikiza, nikaweka verse nikamtumanishia, akaipenda ile ngoma. Akatulia kwanza. So ni kama ile ngoma alifanya, akirelease sitataja mimi ile ngoma. So tulikaa kama 3 months alafu akarudi tena akaniambia bro, uonaje tukafanya tena ngoma sasa tukaachia mimi na wewe?
Mhm.
Rasmi sasa.
Nikamwambia itakuwa kitu kingine kizuri sana.
Mhm.
Ndio sasa tukafanya hii hela.
Mm.
So ngoma hela tulifanya, tulitumia more than 3 months kutengeneza tu ngoma by the way. Na hii ngoma inafaa kudondoka video.
Mhm.
Ina maana ilikuwa ni ile kuandika na kufuta mpaka 3 months, inamaanisha ilikuwa unajua ukisema imekaa 3 months inamaanisha kwamba ulikuwa mwamba ushawahi kusikia wasanii kama kwamba hicho kipengeo verse 2 kuna maana kama umebogi hivi futa
Bana.
Mm. Ah, zimetokea sana.
tuanze tena.
So mimi kwa mwanangu pale.
Labda kwa nini ilichukua muda mrefu kuandika ngoma?
Hapana. Ngoma hata haikuchukua muda mrefu kwa sababu eti tulikuwa tunaandika na kufuta. Mimi niliweka one tape.
One take.
Wakati nilikuwa studio mimi niliweka one tape na Chui mwenyewe alikubali akasema, bro, hiyo ngoma hayo verse imeweza.
Tuko very.
Verse imeweza, sauti imeenda na fiti. Na hata ukisikiza ile ngoma nilipata mashabiki wengi walikuwa wananiambia bro, sauti yako na Rayvanny zimeoana kabisa hapo mahali. So watu wanashindwa kutofautisha kati ya mimi na Chui. Shapata eh?
By the way, kuna muda nilikuwa nasikia mwamba ameingia hapo lakini nikashindwa huu ndo bado Rayvanny au ndo yeye sasa.
Kama inakaaje huko? So labda nini kidogo
Hivyo sasa.
Shakuta.
kinachelewesha? Ni muda ulikuwa unafaa kujafika na kutolewa ama?
Okay, wakati wa ngoma kutoka ilikuwa tunafaa kwanza, tulikuwa tunafaa kwenda interview mahali.
Mhm.
Oh.
Strategies zilikuwa ndefu.
Mhm.
Na strategies zenyewe pia zilikuwa tunafaa tuende radio tour, TV tour zile kubwa kubwa mbali na mbali. Yani tusukume ngoma kiasi cha kwamba ikitoka itaenda faa sana.
Sure.
Lakini sasa unajua pia kuna ni kama wasanii wa Tanzania sio wote ambao eti wanaweza tu mnaweza fanya ngoma ama msanii mkubwa, si kila msanii mnaweza fanya ngoma hivyo alafu ukute eti ameenda nao mpaka mwisho ile ngoma.
Mhm.
Ndo maana hii ngoma ilikaa. Wakati wa ngoma kuachiwa, jamaa aliniambia kwanza alikuwa busy, so tukabidi tukaahirisha wakati wa kutoa ngoma. Sababu kule kwa unajua walikuwa wanapika picha za nini za siasa.
Of
Yeah, zile.
So ndo maana ilikaa kwanza mpaka wakamaliza siasa, alafu ndo ngoma ikatoka.
course. Bwana.
Shapata eh?
Na by then ningetamani kufahamu yale mazingira ya kurekodi wimbo. Ni wewe ndio side vocals ama ni yeye alikuja ama ni wewe ulienda ama ili happen vipi?
Okay. Recording ilikuwa tofauti. Tulipatana tuka record.